Kifo hakina rafiki, kifo hakizoeleki, kifo hakina huruma, kifo hakina wasaa au muda ambapo kitakuja na kutwaa uhai wa mwanadamu, hata mnyama yeyote yule ama mdudu aishie katika dunia hii. Hizo ni baadhi ya sifa bainifu za kifo, tofauti na vitu vingine ambavyo tunavifahamu katika dunia hii. Wanyama wanaweza kawa na marafiki wao kwa matendo yao. Tukitazama binadamu kama kawaida tunafahamu namna gani tunakuwa na marafiki. Kwa hiyo hii ni tofauti na kifo ambapo kinashindwa kuwa na rafiki. Sasa wakati wa msiba huwa kunajitokeza mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine yawezekana yakapendeza, mengine yasipendeze. Yale ya kupendeza huleta faraja na tumaini kuu kwa wale waliopatwa na msiba kwa moja kwa moja, na wale ambao huleta matendo mabaya ama matendo mabaya yanayotokea pale msibani, basi huongeza kilio hata zaidi ya kilio ambacho kingesababishwa ama kutokea kwa sababu ya msiba uliotokea. Naam, zifuatazo ni baadhi ya taswira za watu ama makundi ya watu wanaokuwa msibani. Na kwa kutambua taswira hizi utajiuliza wewe utakuwa katika utaonesha taswira gani msibani ama utakuwa katika kundi lipi. Ni makundi ama taswira nne. Taswira ya kwanza ni watu wanaohuzunika sana na kulia sana. Watu hawa mara nyingi ni ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, na wale watu ambao wanajikuta wana huruma sana na kujikuta wakilia. Watu hawa hujikuta wakikumbuka matendo mema aliyoyatenda marehemu kabla hajafa, enzi za uhai wake, ama hufikiria magumu aliyoyapitia marehemu na kuyavumilia, lakini hatimaye mauti yamempata. Wengine hufikiria juu ya mali zilizotumika kugharimikia mfano matibabu kama amekufa kwa ugonjwa, na ambapo mali hizo zingetumika kwa ajili ya maisha ya wanaobaki duniani. Kwa masuala mengi mengi ambayo watu wengi hujiuliza, hujikuta wakiangua kilio kikuu na huzuni kuu ambayo yahitaji ushauri na yahitaji huruma, yahitaji faraja, yahitaji tumaini kuu, ili watu hawa waweze kuondokana na huzuni hiyo na kuondokana na machozi makubwa na kufuta chozi kuu wanalokuwa nalo wakilitoa kwa sababu ya ndugu yao na kuanza maisha mapya baada ya ndugu yao kufariki. Hiyo ilikuwa ni taswira ya kwanza. Taswira ya pili ni wale watu wenye huzuni kuu lakini hawalii. Watu hawa hujikuta wakiwa na huzuni ya kawaida na wala hawaonyeshi kutaka kulia, lakini huonyesha kuwa wanasononeshwa na kifo cha marehemu. Na hawa yawezekana ni ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, majirani na hata watu waliotoka mbali kufikia ama kufika katika eneo la msiba kujumuika na ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Taswira ya tatu ni wale watu ambao hawasononeki, yani hawahuzuniki na wala hawalii. Watu hawa wakiongozwa na hekima na busara zao walizozaliwa nazo, huona umuhimu wa kujumuika na wenzao katika kumsindikiza marehemu katika safari yake ya mwisho mpaka kumuhifadhi na kuungana na wale waliofiwa ama ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu katika ugumu wanaopitia baada ya kutokwa na marehemu. Maana marehemu yeyote yule hukuta amefanya kitu fulani ama huacha nafasi fulani ambayo si rahisi nafasi hiyo kuijaza kwa ubinadamu wa kawaida. Maana kila binadamu ana sifa bainifu zake, ana matendo bainifu yake na ana kazi yake na majukumu yake tofauti na wengine. Japo majukumu yanaweza kufanana, lakini utendaji utatofautiana. Kwa hiyo hawa huongozwa na hekima na busara zao na kuona umuhimu wa kujumuika na wengine. Taswira ya nne, hawa ni watu wasiojali ama shuhuda wa msiba. Watu hawa mara nyingi utajikuta kwamba wakati wengine wanaomboleza na kuhuzunika sana na wengine kulia, wao hawasononeki, hawahuzuniki, lakini mbali na hivyo hata hawatulii, wanaendelea kufanya mambo ambayo hata wakati mwingine hayafurahishi na ama hayatii huruma, hayatii faraja, hayatii tumaini kwa wale waliopatwa na msiba. Hasa matendo haya ni sawa na kuendelea kuongea ongea na kuhadithiana hadithi za kuchekesha, hali watu hawahitaji kucheka mahali pale na watu wako katika masononeko. Na wakati mwingine watu hao hujikuta wakichekacheka kutokana na maongezi wanayoyafanya. Hii ni dhahiri kwamba maongezi wanayoyafanya hayahusiani na msiba.
Maana hakuna msiba unaochekesha, hakuna msiba unaoleta furaha. Labda kama mtu alikuwa na kinyongo na marehemu, ama ana kinyongo ama na hasira na wale ndugu jamaa na marafiki wa marehemu. Kwa hiyo sasa matendo kama haya hujikuta yakileta karaha kuu na kuongeza kiasi cha kilio, tofauti na ambapo watu wangeweza kulia kutokana na kuondokewa na ndugu jamaa na marafiki. Na sifa bainifu ya kundi hili ama taswira hii, watu hawa huwa wa kwanza kuangalia nini kinachotokea mwanzo mpaka mwisho wa msiba, mpaka ndugu ana marehemu anazikwa, na wakati mwingine huendelea kuangalia yatakayojiri na hata baada ya kufa kwa marehemu. Na ndio hawa hawa huwa wa kwanza kutoa taarifa hasa zile mbaya nje, na wakihisi kwamba watu ambao hawajahudhuria msiba wanahitaji kufahamu ule ubaya uliotokea. Na ndio hawa hawa pia utakuta wanalalamika, sijala, sijanywa, sijashiba, ama sijala kabisa, ama sijanywa kabisa, kana kwamba wamehudhuria msiba kwenda kula na kunywa. Lazima hapa kufahamu, msiba sio kula na kunywa, bali kule ni kujumuika na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu, kuwatia tumaini kuu, kuwatia faraja na kuambia kwamba kuna maisha baada ya marehemu kutoweka duniani, na kuwapatia faraja na kuwasaidia kwa hali na mali mpaka kufanikisha shughuli zote za msiba zinamalizika salama, na kuhakikisha kwamba kuna maisha ya amani baada ya kufa ama baada ya msiba kuisha. Sasa ni jukumu lako kujiuliza, wewe unapoenda msibani unachukua taswira gani, ama wewe unakuwa katika kundi lipi? Kama uko katika kundi jema, ni vema na haki, naendelea kufanya hivyo, na unaongozwa na hekima na busara ulizozaliwa nazo, na ni vema kabisa uendelee kufanya hivyo. Lakini kama unachukua taswira mbaya, na hasa kwa kundi la nne ambalo nimesema, ama taswira ya nne, ni heri uangalie lipi kundi litakufaa, uchukue hilo. Na hata kama wewe basi unapenda kuchekacheka, maana wengine wanasema kwamba kuna ambao wanaumwa chekelea, ni heri ukaficha mapungufu yako, maana kwa kweli kitendo cha kucheka msibani huleta picha mbaya, watu hufikiria kwamba wewe hauko pamoja nao, maana wao wanahuzunika afu wewe unacheka. Yaani wewe ni tofauti kabisa. Ni bora uwe ndumila kuwili, ucheke kimoyomoyo, lakini unaonesha huzuni kwa nje. Hapo kweli utakuwa mwema. Usubirie msiba uishe, usije ukawa chanzo cha kilio zaidi badala ya kuleta faraja na tumaini kwa watu wanaoomboleza.